Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amefafanua kuhusu katazo la Serikali kuhusu matumizi ya mifuko ya plastiki ifikapo Juni 1 mwaka huu. Ametoa ufafanuzi huo Jumatatu ya Aprili 15, 2019 wakati wa kikao cha wadau wa uzalishaji na wauzaji wa mifuko mbadala kuhusu fursa za mifuko hiyo baada ya kutangazwa kwa marufuku hiyo.
Wanazalisha mifuko ya plastiki, pili wadau wanaozalisha mifuko mbadala. Kwa hiyo baada ya tangazo la serikali, tangazo la waziri mkuu kuhusu hili jambo, imekuwa ni wajibu wetu sasa sisi watekelezaji kuhakikisha kwamba zoezi linafanikiwa. Na kwa hiyo tupo hapa leo tumekutana na wanaozalisha mifuko mbadala ya plastiki, kwa maana mifuko ya karatasi, vitambaa na mingineyo. Nia ni kuhakikisha kwamba itakapofika tarehe 1, zuio litakapoanza la mifuko ya plastiki, basi kwenye soko kuwe na mifuko mingine mingi ya mbadala ya kutosheleza. Kwa hiyo hapa tupo tunazungumza kuhusu uwezo wao, mahitaji yao, nini kifanyike ili tuweze kuziba hilo pengo. Kwa kifupi ni kwamba katazo hili limepokelewa vizuri sana na wadau wengi, kwa sababu lilikuwa linasubiriwa kwa hamu. Na katika kipindi chote cha miaka mitatu iliyopita, moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayasikia tukikutana na wadau ni mbona mnachelewa? Mbona nchi nyingine jirani zimefanikiwa? Shida ni nini? Kwa hiyo tumetimiza hatimaye yale ambayo wadau na wananchi walikuwa wanayataka.
Naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Angellah Kairuki amesema wizara ya uwekezaji itahamasisha wawekezaji wa nje na ndani kuzalisha mifuko hiyo ili kuzalisha ajira.
Na tunaendelea kuhamasisha wawekezaji wa ndani pamoja na nje ya nchi ili waweze kuwekeza katika sekta hii. Kwa hiyo nipende kusema kwamba hii ni fursa kubwa ambayo tukiweza kuitumia kwa kiasi kikubwa itaweza kuwanufaisha watu wengi zaidi. Tumesikia hapa sasa hivi unaweza kutumia.
Subscribe MCL Digital.